Wakasema na nini? Hebu mpe yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ajielezee kwanza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Toa hii meza, toa hii meza, toa hii meza jamani, muda wako umeisha. Amen.
Amina. Amina, mshukuru Mungu ameweza kuniponya, ameweza kunitetea katika jaribu langu. Kusema kweli, jaribu lilikuwa zito nilivyolipokea, ila namshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza nilipoenda kupima, maana nilikuwa najisikia vibaya sana, tumbo lilikuwa linaniuma. Nikaenda kupima, nikaambiwa na uvimbe tumboni. Kusema kweli, nilipoambiwa vile hata hospitali, yaani nilipoambiwa na daktari nilichanganyikiwa.
Ndio.
Nikatoka nje nikamweleza mama, mama naye akawa ameshangaa. Nikasema kama uwe, yaani mimi nikasema yaani mimi sielewi kwa sasa nakueleza. Naomba twende kwa dokta tukamsikilize mwenyewe. Akaenda kwa dokta, tukaingia wote. Dokta akasema ndiyo mama, mtoto wako ana uvimbe, natakiwa muende kwao mkafanyie operation.
Akafanyiwa nini jamani?
Kusema kweli nilichoka nilichokisikia. Mimi nikasema tu liwalo na liwe. Tukarudi nyumbani, tuliporudi nyumbani mimi kusema kweli nilichanganyikiwa, sikuelewa nafanyaje. Mama tulipofika nyumbani mimi nikawa nimekazania, nikasema mama, sasa unafanyaje? Mama akasema mimi hata sielewi, kwanza hapa nimechoka, ukafanyia operation, yaani ukiangalia hali yenyewe ndio hivyo, hela hamna. Nikasema sasa mama, tunafanyaje? Akasema ngoja kwanza. Tutokana saa 10 na hizi hospitali. Akaniambia jioni. Mimi nikasema mama, mbona hapa tumboni bado panazidi kuuma? Akasema hebu twende kwa mchungaji. Mimi anaponiambia twende kwa mchungaji, yani nikaona kama ndo ananivuruga.
Amen.
Kwa sababu yani kitu chenye kipokea kule hospitali nikaambiwa nina uvimbe, afu yeye akasema twende kwa mchungaji. Nikasema sawa. Akasema twende kwa mchungaji tufanye maombi, Mungu atakuponya. Mimi kusema kweli mwanzo nilikuwa mbishi. Nilikuwa mbishi, nilikuwa yani sijaweka ile imani kabisa kwamba Mungu anaweza kufanya, anaweza kutenda.
Amen.
Nikaa nakipinga kile kitu. Kuna muda hadi nilikuwa hadi mkali, mama akiniambia labda akisema twende kwenye maombi. Nasema yani mama, yani mimi muda mwingine na najizuia, nasema yani mama, mimi yani hapo panauma sana, kwanza palikuwa panawaka moto, yani panawaka moto. Nikasema mama, yani hapa panauma, yani hata sielewi nifanye, bora hata twende hospitali. Maana hata wale madokta waliponijibu jibu mimi sikuwaelewa, yani walisema tu una uvimbe, inatakiwa uende kwao kufanyia operation. Nikasema kwa wakati huu mimi hapa tumboni naumia sana, hamwezi mkanipa dawa ya maumivu? Wakasema hapana dada, inabidi uende kwao. Nikasema sawa. Siku yenye mama amesema twende kwenye maombi, tukaja jioni, ilikuwa ni Krismasi. Tukaja jioni hapa tukaonana na baba ofisini. Mama akamuelekeza, na mimi nikamwelekeza jinsi ninavyoumia hapa tumboni. Akasema Esther, kuna vita inakupiga. Yaani mimi hata anaponiambia kuna vita, yaani nilikuwa mimi sielewi. Akasema kuna vita inakupiga, inabidi uingie kwenye maombi. Nikasema mimi nilikuwa naisikia tu amina. Sikuwa hata kupinga sio nini, japo mimi kwa imani yangu nilikuwa sielewi, yaani nilikuwa nimevurugwa. Nikawa tu naisikia amina, baba akasema inabidi ufunge maombi ya siku 3. Kwanza aliponiambia nifunge, na mimi nilishtuka. Mimi kufunga sijawahi. Yaani sijawahi.
Amen.
Akaniambia unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikaa nimerudi nyumbani. Mama nilipomwambia mama, mama akasema sawa, funga. Nikafunga. Nikakaa asubuhi, ilipofika saa 10.
Nilihisi kufariki. Kusema kweli nilihisi kufariki, maana yaani kuta hapa kwanza hapa shingoni. I said, yaani kuta tumbo limevuruga, nikampa kwanza nilikuwa kwa jirani. Nilifunga kwanza asubuhi. Ilipofika saa 10 nikasema hapa. Nikamfuata mama, nikasema mama, mimi sielewi mbona njaa inaniuma sana. Alafu kufungua saa 12 ilikuwa saa 10. Mama akasema, si hujawahi? Jikaze. Nikalalamika, nikawa najiunganisha ongesha hata mama akaniambia songa ugali ule. Nikalalamika, mama akasema bado masaa mawili ufungue, wewe jikaze. Kweli kusema kweli Mungu akanitia nguvu, nikajikaza. Katika jioni nikaja kuonana na mchungaji, maombi yakaendelea. Siku ya pili ni kama nikazoea, japo napeleka ngumu.
Amen.
Siku ya tatu nilipomaliza, namshukuru Mungu, japo mimi nimemaliza maombi nilikuwa bado siamini. Yaani nilikuwa siamini kwamba hivi hiki kitu kinawezekana, maana kilikuwa kinaniuma hadi nachanganyikiwa. Kusema kweli sijawahi kukufuru kwamba labda nikasema sijui nini nini, japo na kufunga mimi nilisikia amen. Mchungaji nikiona naye anasema Esther, amini utapona. Nasema amina baba, naamini nitapona. Japo imani yangu ilikuwa ya mashaka, yani ya mashaka. Mama akasema endelea na maombi. Tukawa tumeendelea na maombi, siku ikanichachacha. Mama alikuwa amekaa sebuleni na mimi nikaa nimeingia, nimetoka huko kwa jirani. Nikafika pale nikamwambia hivi, mama, mimi nakuwa kichaa. Akasema unakuwa kichaa? Kwanza akaniangalia akashtuka. Nikasema mimi mwanao akili zinaruka kuanzia sasa hivi. Yaani nakuwa kichaa, nakuwa kichaa. Kusema kweli mwanzo nilikuwa nawaza sana. Lakini nilipotiwatiwa moyo na baba hapa, namshukuru sana baba. Aliponitiatia moyo nikaa nimezoea. Ile hali ya kuwaza sana ikapungua. Ikapungua kabisa, ikatoka. Mama akasema endelea kukaza buti. Baba naye akasema endelea sana, usimwache Mungu, endelea, atatenda. Nilikuwa nikikutana na mama pia ananiambia Esther, mwanangu utapona, wewe muamini Mungu. Siku ya Ijumaa ya wiki hii ndio tukuja kwenye maombi ya asubuhi. Mama naye akanitia moyo, afu ndio tulikuwa tumepanga tunaenda hospitali kucheki tena. Tulipoenda kucheki asubuhi, kwanza nimefika pale nikawa na wasiwasi. Nilikuwa na wasiwasi sana, ila kabla sijaingia nikamwomba Mungu, nikasema naomba Mungu nitolee roho ya hofu. Maana mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Nikasema naomba Mungu nitolee roho ya hofu, ninapovuka huu mlango wewe ndio unayejua. Kweli tukaingia pale ultrasound, nikachekiwa, nikapeleka majibu kwa dokta. Dokta akaniambia mbona hauna chochote? Akasema uvimbe haupo. Yaani mwanzo kwanza nilipoenda hospitali nikajieleza hapa pananiuma hapa tumboni, nilipochekiwa nikaambiwa na uvimbe. Ya mara pili mama akasema usiwaambie kwamba ulikuwa na uvimbe, wala niliwaambia tu hapa pananiuma. Nikajieleza hivyo kwa dokta. Aliponicheki akaniambia hauna chochote tumboni.
Mpigie Bwana makofi tena. Amen.
Nikaambiwa hauna uvimbe. Kwa hiyo niseme namshukuru Mungu kwa kweli nimemuona amenitendea.
Amen, amshangilie Bwana.
Japo nilikuwa siwezi kuwa, yaani nilikuwa siamini, lakini naamini anafanya, amefanya.
Sasa naamini. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Hakuna neno gumu kwa Bwana. Amina. Ilikuwa operation, Yesu amefuta operation ya uvimbe. Amen. Mama sasa nawe malizie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi ninamshangaa Mungu kwa matendo aliyotenda.
Ndio.
Yaani sikuamini, mimi kichwa changu kilichanganyikiwa muda wote ukiniona, yaani ninapotembea kweli ni kwa neema ya Mungu, nilikuwa natembea kwa neema ya Mungu tu.
Ndio.
Yaani nikijiangalia utafikiri mimi sio mtu, utafikiri mimi sijui nikoje tu. Kwa kweli yaani nilichanganyikiwa, nikasema we Mungu, hawa watoto nimewalea kwa shida. We Mungu, ninaomba unitetee, nitaenda kwa nani? Niende kwa nani mimi Mungu?
Mm.
Watoto hawa nimelea kwa shida, alafu jaribu hili linakuja, we Mungu nihurumie.
Mm.
Kwa kweli nilichanganyikiwa, hata sokoni nilikuwa sikaliki, nikiweka tu ninarudi nyumbani ninaenda kulala.
Mm. Mm.
Muda mwingine unaweza ukakuta nimelala mpaka saa 4 saa 5 ndio naamka.
Mm. Pole.
Sielewi chochote cha kufanya, nifanye nini, nipike, yaani sielewi, kichwa changu kimechanganyikiwa. Nikienda pale sokoni nikikaa kidogo tu ninaondoka, ninaenda kulala.
Mm. Mm.
Yaani ninawaza, nilikuwa na mawazo, lakini nilikuwa ninamsema tu Mungu kwamba Mungu wewe ndio utaweza, utatenda hili jambo, hakuna Mungu mwingine.
Ndio.
Mm.
Nilivyo baba yako ndivyo nilivyomwambia, akasema huyu mtoto inatakiwa aende, muendeke kwenye maombi, muende na kwa mganga, maana kwenye maombi tu haiwezekani, na kwa mganga wakamfunge funge huyu mtoto, inaonekana ni pepo, ni majini huyu. Akasema mama yake, mbona mnasema mmekaa kimya? Nikasema kwa mganga hakuna mganga, Mungu tu ndo mganga.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Wewe unadharau sana wewe mwanamke wewe. Nikasema mimi nimemuona Mungu kwa mambo mengi ambayo amefanya. Iwe hii Elisha alikuwa hali kama ile, lakini Mungu alimtetea.
Mm.
Mm.
Watu wanaenda kwa waganga, sijui wapi, Malawi, wanaenda kupiga, wanapiga wapi, lakini hawajawahi pona.
Mm.
Mtoto hili yaani kushuhudia kabisa amepona.
Mm.
Mimi mwenyewe hali yenyewe nilikuwa wakati najifungua huyu mtoto, sijaamini kama leo nipo. Watu walioniona mtoto nimejifungua, nikazimia hapo hapo masaa 4, sieleweki.
Mm. Mm.
Mtoto alimaliza miezi 3, siwezi nikamshika mtoto, siwezi nikafanya nini, penyewe nimelala. Iliwe hii, Mungu akanitetea.
Mm. Amen. Amen.
Akasema hapana, akasema nadharau sana, basi ninakuachia. Nikasema wewe niachie hili jambo, Mungu atafanya.
Amen.
Mm.
Kila ninapotembea ninamshirikisha Mungu kwamba Mungu, ninaomba ufanye jambo hili, ninaomba ufanye, ninaomba ujidhihirishe.
Mm.
Mimi peke yangu siwezi.
Mm.
Kwa kweli ninamshukuru Baba kwa maombi yake.
Mm. Amen.
Jamani, huyu baba msimu, yani mwangaliane kama alivyo, amebeba mambo.
Amen. Mm.
Tena mmuombee sana huyu baba, ninaogopa, nimeogopa kwa kweli, niliogopa.
Mm. Mm.
Mmuombee sana huyu baba.
Mm.
Pamoja kwamba unaweza kuona kama ni umri mdogo, lakini huyu baba amebeba mambo makubwa ambaye yanatisha.
Amen.
Mm.
Yaani niliogopa sana kwa kweli. Ninamshukuru Mungu aliyefanya hili, ila ninaomba muendelee kuniombea, muendelee kuwaombea watoto wangu, muendelee kumwombea sana Esther.
Mm. Amen. Mm.
Yaani ninashukuru sana baba, nashukuru sana.
Amen. Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Amen. Barikiwe na Bwana. Bwana Yesu, asante kwa sababu ni mwema, umetenda. Wamekuja kushukuru Baba, waliokuwa nayaona wasiyaone tena, kwa jina la Yesu Kristo. Mguse Esther na iguse familia yake yote. Kuanzia sasa ninafuta mateso kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.